Ningetamani kuzungumza kwa habari ya kupata ndoa ni kupata maisha. Ni jambo la Mungu mwenyewe ambaye alilidesign namna hiyo. Kwa sababu unajua ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndiye alikidesign. Alafu akampatia mwanadamu ili akimwona pia amfurahie. Kitabu kile cha Mithali 18:22 Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, na yeye ajipatia kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo unaweza kuona mtu apataye mke amepata kitu kizuri. Apataye mke sio mwanamke, ni mke. Kwa hiyo anamaanisha hapa ni ndoa hii sasa. Kwa hiyo anayepata huyu mke amepata kitu kizuri, kitu chema, lakini pia anasema amejipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo neno kujipatia kibali maana yake ni kwamba kuna uhalali ambao huyu mtu ameupata. Maisha yake yanakuwa sasa ya kiuhalali. Vitu vingi katika maisha yake vinaanza kuhalalishwa. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba apataye ndoa ameyapata maisha, kwa sababu tunaanza kuona hata Adam wakati Mungu anampatia Hawa pale kwenye bustani ya Eden, akasema isiwe vema mtu huyu awe peke yake, ngoja nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Pale kuna maisha tunaweza kuyaona ya Adam sasa anaanza kuishi. Kuna sehemu niliwatania watu fulani, bahati mbaya tu, lakini sikuwa na maana mbaya. Nikamwambia kuna watu wanaishi na kuna watu wanapumua. Nikasema mtu mwenye ndoa au alianza kuishi maisha ya ndoa anaanza kuishi sasa. Lakini wale wengine ni viumbe wanaopumua. Obviously ilikuwa ni jokes, lakini kwangu mimi, for my experience, nilijiona naanza kuishi baada ya kuoa. Kwa mimi baada ya kupata mke mzuri nikaona wow, this is a life. Na naona sana hata kijana asioa naona ni bado kama hajaanza kuishi. Kijana au mwanaume ambaye anaanza kuishi maisha ni yule ambaye ameingia kwenye maisha ya ndoa. Na samahani kidogo nikienda kumalizia katika hiyo pointi. Biblia inasema tazama, mwanaume ataacha wazazi wake, alafu ataambatana na mkewe, nao watakwenda watakuwa mwili mmoja. Unaona, anasema ataacha wazazi wake, atamchukua huyu mwanamke na kwenda kuishi naye. Unaweza kuona ndoa ni maisha. Kwa hiyo tunasema kupata ndoa ni kupata maisha.